Mheshimiwa Spika, kwanza ni declare interest, mimi ni mjumbe wa kamati ya bunge hili ya ardhi, maliasili na utalii. Na Mheshimiwa Spika, unakumbuka ulikuja Meru wewe. Siku mimi nimeoa, wewe ulikuja Meru kumwakilisha Mama Makinda. Na kwenye harusi ulizungumza ukasema miongoni mwa kilio ambacho mbunge wenu Nasari amekuwa akipigia kelele kwenye bunge ni swala la ardhi. Mheshimiwa Spika, kata ya Ngarenanyuki ambako inapakana na hifadhi ya taifa ya Arusha, hususan kitongoji cha Momela, wamekuwa na mgogoro wa muda mrefu sana na serikali na wizara kwa sababu ya shamba namba 40 na shamba namba 41 yaliyoachwa na walowezi. Walowezi ambao watu wa Meru hao walichomewa nyumba miaka ya 50. Mwaka 52 wakamtuma mtu UN. Leo 2018 tumezungumza kwenye bunge, aliyekuwa naibu waziri wa wizara hii Ramo Makani akakubali kuondoka hapa. Mheshimiwa Spika, nikiwa masomoni Uingereza, Mzee Mbatia huyu wakakubaliana, wakazungumza na wakakubaliana kwenda Meru kuniwakilisha, kunisaidia kumaliza mgogoro. Amefika wilayani ya Arumeru, kasimamishwa na mkuu wa wilaya kutokwenda kwenye mgogoro. Mzee Mbatia akarudishwa kutoka kijijini kule, ameshatoka Moshi. Huyo mkuu wa wilaya ndo alikwenda kuweka vigingi bila kushirikisha wananchi. Na imagine wizara ya ardhi hii imetoa hati mwaka huu mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wa maaskari wameenda kupiga risasi ng'ombe wa wananchi kwenye shamba namba 40 na shamba 41. Kwenye kamati mimi nimetaka kulia, mwanaume nikajizuia. Sasa swali langu, waziri wewe, naibu waziri, uko tayari baada ya kikao hiki kuongozana na mimi tuende ili tukaangalie mgogoro huu na ili tuweze kujenga mahusiano mema kati ya hifadhi na watu wa Momela?
Kwa kuwa mgogoro huu umedumu kwa muda mrefu na viongozi waliotangulia walishafika katika yale maeneo na wakaona hali halisi, na mimi ndiko tayari kuongozana naye ili twende tukaangalie, nijionee mwenyewe kusudi tuweze kufanya uamuzi unaostahili. Lakini kwa kuongeza tu kwamba Mheshimiwa Spika, kama tulivyosema, serikali imekuwa sasa hivi iliunda kamati ya kitaifa ya kubainisha aina yote ya migogoro nchini, na baadaye kamati hiyo imeshamaliza kazi yake na imeleta mapendekezo serikalini ambao wizara zinazohusika zinayafanyia kazi na kufikia uamuzi. Tukishafikia uamuzi, na imani kabisa tatizo hili la Meru litakuwa nalo ni mojawapo ambalo litaisha kabisa.